Mimi kwenye mchezo nimepita tu, lakini mimi niko na mambo yangu mwenyewe. Simba wako vizuri, wako vizuri. Nimekubali huyo kiasi. Kiasi. Mimi Yanga mzee. Mimi Yanga mzee. Mimi Yanga. Yaani kuonekana kwenye mechi ya Simba haimaanishi mimi ni Simba. Mimi ni Yanga. Kuonekana kwenye mechi ya Simba haimaanishi mimi ni shabiki wa Simba.
Ila ni mtu wa mpira.
Ingawa kuna kwenye mashabiki wa Simba kuna mashabiki wangu wa muziki. Tumeenjoy pamoja, lakini mimi ni Yanga mzee wangu.
Una enjoy kuitazama Simba Dulla? Una enjoy kiasi gani kuitazama Simba?
Nimeenjoy sana tu, mpira mzuri wamecheza. Shughuli utaona kesho sasa. Chama kafanya vizuri goli lake la tatu nafikiri. Nililipenda. Kwa hiyo niseme tu kwamba Simba hawajabahatisha, wamefanya vizuri. Hivyo tu, tuishie hapo.
Dulla, Simba wanapita wapi? Wanapita mbinguni ama motoni?
Mimi Simba bwana kaka kunipiga wanipige tu. Mimi Simba siwapendi. Kiukweli. Mimi Simba siwapendi. Yaani ukweli. Yaani mimi haijalishi nipo katikati ya mashabiki wa Simba. Mimi siwapendi Simba.
Sawa.
Mimi ni Yanga.
Kinachohitajika hapa sio kuwapenda. Tuzungumzie ule uwezo ambao Simba anauonyesha.
Hata kama wana uwezo Simba mimi siuoni uwezo wao kwa sababu siwapendi.
Kuna namna umekuwa
Hatimaye klabu ya Simba imefanya kitu ambacho hajawahi kufanya yeyote. Kwako unachukulia vipi ushindi wa leo?
Ushindi kwa Simba kwa matokeo ya uwanjani kwa michezo hii ni kitu cha kawaida. Labda useme idadi ya magoli ambayo hatujafikisha goli 7, lakini kwa ushindi vitu vya kawaida kwa Simba.
Hiki kilichotokea ulitarajia?
Nilitarajia ushindi lakini sio wa aina hiyo. Naona wamenifanyia surprise. Kwa goli 7 Simba, wachezaji wa Simba wanifanyia surprise. Mimi nilikuwa na hakika na goli 3 4 kwamba nilikuwa najua ziko. Lakini kwa goli 7 wachezaji wa Simba wametufanyia surprise leo mashabiki. Na yote kwa yote, umeona uwanja ulikuwa umejaa, mashabiki wamewasupport wachezaji, wachezaji wamejiachia, na kosa kubwa walifanya Horoya nafikiri walikuja kufunguka nao kwa sababu walikuwa wanatafuta matokeo. Matokeo yao ni kwamba nao walikuwa wanatafuta nafasi. Wakafunguka uwanja mzima ili wapate matokeo. Ndio kitu ambacho kimewagharimu. Unapocheza na Simba lazima ucheze kwa nidhamu. Wao walijua watashambulia Simba wapate matokeo, wapate pointi zile 7, wakifika nyumbani mechi yao ya mwisho wakipata pointi 10 wanakuwa wako vizuri. Lakini yote kwa yote nashukuru Mungu Simba imeshinda.
Tofauti ya Simba hii na Simba zilizopita ipo wapi? Leo mbona kama imebadilika sana?
Nafikiri maelekezo, wachezaji walikuwa wanajua nini wanataka kukifanya na nini wanatafuta. Simba na timu iliyopita na hii ni wale wale wachezaji, ni wale wale, labda msimu inabadilika na wachezaji wanabadilika, lakini Simba ndio falsafa yao, mchezo wao ndio zote huko hivyo. Unapocheza kwa na Simba siku zote nakwambia uwe na nidhamu na uwanja, kwamba uheshimu Simba. Usipoheshimu Simba lazima kuadhibu. Yaani unapocheza na Simba lazima ujue kwamba unacheza na timu gani. Unajua kuna timu kubwa ukiacha Horoya wamepotea katika uwanja wa Mkapa. Mechi yao kama kina Al Ahly, kina AS Vita ambao walikuwa perform, walipotea kwenye uwanja wa Mkapa. Tulimtoa Nkana hapa, tunaingia robo finali, Chama anapiga goli moja zuri, umeona? Kwa hiyo Horoya nafikiri walikuwa wajui hivyo kwamba walijua kwamba watarejea watashambulia, wapate matokeo ya haraka, waingie kwenye pointi 7 wakatafuta pointi 3 kwao, lakini sasa yote kwa yote wamekosa nidhamu ya mchezo, wameadhibiwa.
Sadio Kanouté kutoka katikati ya kiwanja mpaka golini amepiga goli 2. Hii ni kawaida au inaonyesha udhaifu gani kwa wapinzani?
Sio udhaifu, nafikiri ni techniques. Sadio Kanouté ni mchezaji ambaye anajua kuja position na pasi zingi, pasi alizopewa alifunga magoli kwamba alikuwa anajua, analiona goli. Sasa ni pale ni mchezaji mwenyewe. Na sio Kanouté, mchezaji yote ambaye anajua mpira, analijua goli kwa pasi alizopewa lazima score. Kanouté kaonyesha uwezo wake, katulia, kapewa pasi za maana, kazitumia. Na sio mara ya kwanza Kanouté kufunga magoli kama yale. Kwenye ligi naona anafunga magoli kama yale. Umeona? Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ana utulivu. Simba tumepata mchezaji mzuri sana ambaye ana utulivu mkubwa sana. Anatusaidia kwenye sehemu yake anayocheza. Magoli kafunga magoli muhimu. Yote kwa tunamshukuru na tuendelee kumsupport kama mchezaji.
Kwa hiki kilichotokea unaiona Simba kwa nafasi gani kwenye kundi lake?
Kwanza mimi nafikiria nusu finali, sifikiri tena robo finali. Nachoona kabisa kwamba Simba hii inaweza kuwa nusu finali. Kwa sio kwamba kuiangalia robo finali, tuangalie nusu finali. Unajua hata kocha wakati anakuja alisema kwa nini mnaweka malengo ya timu kuingia nusu finali? Kocha alisema weka malengo ya kuchukua kombe. Ndio siku zote timu zote kubwa zinafanya hivyo. Ukijiwekea malengo kusema kwamba mimi nitakuwa nitaishia robo finali, basi utakuwa utaishia robo finali. Sasa kwa nini useme robo finali? Na wewe upo kwenye mashindano. Sio hatushiriki. Sisi tunatuko kwenye mashindano. Kwa hiyo lazima useme kwamba nataka finali, nataka ubingwa. Yote kwa yote kocha naona Wana Simba washaanza kumuelewa, wachezaji wanamuelewa anataka nini, Na sisi tuendelee kumsupport kocha wetu wa Simba.
Moja ya klabu ambazo zimeanza vibaya kwenye michuano hii ni pamoja na Simba. Maneno yalikuwa ni mengi sana. Wapo watu ambao walikuwa wanasema kwamba haifiki popote na kuna wengine ambao walisema ndio mwisho wao ndio hapo. Wewe binafsi ile kauli zilikuwa zinakuumiza vipi?
Kwa mtu ambaye anajua mpira huwezi kukubali zile kauli kwa unazoongea, kwa sababu mpira haupo hivyo. Alafu Simba haya ni mashindano ya klabu bingwa, sio mashindano ya kushirikisha vitu vilabu. Ni mashindano ya klabu bingwa, timu zote zimejiandaa. Timu zote zimejiandaa. Wanaroto tunaingia na nidhamu kubwa sana kwenye mechi zao. Umeona mechi ya kwanza Oloya ametufunga goli moja. Tulisafa tukatafuta magoli tukosa nafasi. Tulipata nafasi wachezaji washindwa kuzitumia. Umeona? Tumerudi tumeweza kujiuliza kwa Vipers, tumeenda kumfunga Vipers kwao. Kaja hapa tumemfunga tena goli moja, Vipers. Haya, kaja Oloya akijua kwamba alitufunga goli moja kwao atapata matokeo. Yaani Oloya akaingia hapa kwamba ajua anapata matokeo. Alichokutana nacho nafikiri nataka kuwasimulia wenzie. Hii ndio Simba ambayo tunaijua sisi. Usidharau timu yoyote kwenye mashindano haya. Mashindano haya ni makubwa, kila timu imejiandaa, wachezaji wote wamejiandaa. Kwa yote kwa yote, naishukuru benchi la ufundi na nashukuru wachezaji.
Clatous Chama, idadi ya magoli ambayo ameshinda ni matatu, hat-trick ya kwanza naweza ningesema hivyo kwenye timu ya Simba. Lakini juzi aliweza kuchukua tuzo ya mchezaji bora ya wiki. Hii inaashiria nini? Tuzo aliyochukua na hiki ambacho amekifanya leo.
Chama ni mchezaji tofauti. Unapoongelea wachezaji wa Tanzania ambao ni wachezaji wa kigeni, Chama ni mchezaji tofauti sana. Yaani kafunga magoli Simba, magoli mengi muhimu kwenye Simba. Kafunga mechi na AS Vita, kafunga mechi na Nkana, magoli muhimu. Leo kapiga hat-trick. Kwa mimi Chama simshangai, ni mchezaji ambaye anajua mpira, anajua afanye nini, anaamua mechi kwa wakati ule anaotaka yeye. Umeona? Kwa hata mara kwanza kocha alisema kwamba Chama yuko slow, afai, lakini nafikiri Chama kocha kamuelewa Chama mpira wake anaotaka, anataka afanye nini. Chama umwachie akae kwenye position yake, atafute, akutafutie magoli, akutafutie ushindi. Umeona anacheza dakika 90, anasaidia timu. Chama anafunga magoli ya ajabu sana. Umeona magoli aliyofunga, ona pasi alizotoa, hata magoli aliyofunga, pasi alizotoa. Unajua Simba tuna historia moja, tulishatoa goli bora la CAF. Sasa safari tunamtoa mfungaji bora wa mashindano ya CAF.
Baada ya usajili wa dirisha dogo sawa dogo sambamba na John Baleke, watu waliongea mengi sana baada ya kwamba hawajatoa kile kitu ambacho watu walikihitaji. Kwa hiki ambacho amefanya leo Baleke, mnapaswa mseme kwamba tumelamba dume.
Baleke ni mchezaji mzuri. Hata Sawadogo ni mchezaji mzuri, lakini elewa kwamba mashindano haya, dirisha dogo kwa mashindano haya kwa timu ambazo zimejiandaa kupata mchezaji quality ambayo unaweza kumpata ni ngumu sana, kwa sababu vilabu vyote vinakuwa vinakava nafasi na wengine wanazuia wachezaji wao kuwauza kwa sababu ya mashindano yanayoingia. Baleke kaonyesha jinsi gani mfungaji anatakiwa awepo uwanjani. Umeona limepigwa shuti, golikipa katema akaenda kascore, ndio mchezaji anatakiwa vile. Hapa ananikumbusha Kagere. Kagere ndo magoli yake kwamba anaamini mpaka mpira golikipa udake, ndo anauacha. Lakini sasa umeona inapigwa shuti, Baleke anakuwa yuko kwenye position kwamba golikipa akiutema ule mpira yeye anaweza kuscore, ndio kitu alichofanya Baleke. Sawa dogo siwezi kumlaumu, labda namba anayocheza na mfumo wa Simba ulivyo kaingilia katikati. Yote kwa yote tuwape nafasi. Wote wachezaji wa Simba tumewasajili sisi wenyewe na tuko nao, lazima tuwape support. Kila mchezaji ambaye yuko Simba lazima umpe support.
Pointi 9 mkononi, pressure ni ipi kuelekea kituo kinachofuata?
Hamna pressure tena. Hao laja si wakatufunga hata goli 200 watajua wenyewe, kwa sababu sisi tushapita. Sisi tuko tunaangalia mechi na mara ya kwanza nilikwambia tunatafuta mechi, tunatafuta matokeo leo ya lazima. Na yote kwa tunashukuru kwa sababu kwamba hata mchana nikapata ripoti moja nzuri, viongozi wote wa Simba wa zamani wa sasa wote walikuwa pamoja. Leo watu walikuwa kuanzia saa 6 mchana wako pamoja kuiunganisha timu.